Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nikukaribishe tena katika wasaa mwingine wa makala maalum kutoka jijini Dodoma. Ninayekukaribisha ni mimi naitwa Eliesa Kimweri, msimulizi na mwandaaji wa makala haya. Na siku ya leo tutatazama shughuli mbalimbali zinazofanywa na chama cha wajasiriamali na wanataaluma ATAPE Tanzania. Nikusihi uwe nasi mpaka tamati ya makala haya.
Kutoka katikati ya Tanzania, hapa ndipo yalipo makao makuu ya nchi. Sauti ya matumaini katika anga la usikivu. Tunakutambulisha kwako AWR Tanzania 105.3 FM Dodoma, sauti ya matumaini.
Chama cha wanataaluma na wajasiriamali wa Adventista Tanzania ATAPE huwa na desturi ya kukutana kila mwaka kwa lengo la kupumzisha akili kutokana na shughuli walizozifanya kwa mwaka mzima. Hii hufahamika kama retreat. Wanapokutanika husaidiana na kuelimishana juu ya mambo mengi, hususan kiafya na utambuzi wa fursa zinazowazunguka. Mwishoni mwa mwaka 2024 walikutana katika kanisa la Adventista wa Sabato Dodoma Kati na kupeana mafunzo mbalimbali. Na hapa mwenyekiti wa chama hicho kwa ngazi ya kitaifa, ndugu Onesmo Nyaruba, anaeleza shughuli zinazofanywa na chama hicho cha ATAPE Taifa katika kusaidia jamii na taifa kwa ujumla.
ATAPE inafanya nini pia hapa Tanzania? Pamoja na kuja kufanya mkutano huu, ATAPE imekuwa ikifanya huduma mbalimbali za kijamii, na kwa kweli hizi huduma zimeleta matokeo chanya sana kwenye taifa. Moja, tumekuwa tukidhamini mahubiri unayoyasikia yanayorushwa kwa njia ya satellite Tanzania nzima, ile ile tunarusha kila mwaka. Mwaka jana tumerusha mahubiri haya kutokea Kahama, na mwaka kesho tunayarushia mahubiri haya mwezi wa 5 kutokea jijini Dar es Salaam, kanisa la Magomeni. Lakini pia tumekuwa tukifanya huduma za afya. Tumekuwa tukidhamini makambi ya afya, watu wanatibiwa bure. Chama chetu kinakuwa kimetoa fedha, na kila mwaka huwa tunatoa takriban milioni 200 na kitu kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma hizi zinazowastahili. Hivyo watu hutibiwa bure. Makambi haya tumeyafanya kule Chato, tumefanya pale Kiteto. Kiteto si ni mkoa wa Dodoma, ni Manyara. Kiteto tumefanya, lakini tumefanya Karatu, lakini tumefanya wilaya ya Rombo. Tumefanya makambi makubwa na Watanzania wote wanatibiwa bila kujali itikadi zao za kidini. Yaani tunatibu Wakatoliki, Waislamu, wa KKKT, Waadventista wa Sabato na wengine wote bila kubagua, na tunaona uhitaji mkubwa. Na mwaka jana tumefanya kule Kahama, katika kijiji cha Mseki, tumetibu takriban watu 1000 na kitu. Sina takwimu sahihi, lakini walikuwa ni zaidi ya watu 1000. Na kwa kweli tumeona hiyo ni huduma ambayo watu wengi ambao hawana fedha na hawana bima, kukabili matibabu inakuwa ni shida, lakini chama chetu kinatoa hiyo fedha na sadaka ili watu maskini waweze kutibiwa. Lakini tumekuwa tukisaidia pia wafungwa walioko gerezani kwa kununua magodoro. Hii tumefanya magereza mengi kule Kahama, tumefanya na kule Karatu na kwingine kote tumefanya kwa kuhakikisha kwamba hawa wafungwa, mfano Karatu, nikupe tu mfano wa Karatu, tulipoenda kufanya mahubiri pale ya satellite, tulitembelea lile gereza na kukuta wafungwa wanalala chini, na Karatu kuna baridi kali sana. Sasa tukasema hawa ni binadamu, na gerezani mtu yeyote anaweza akaenda. Sisi tukasema kwa sababu hawa watu hatuwezi kuwaita kama wafungwa, tunawaita ni watu walio mafunzoni, wanafundishwa tabia njema, wakitoka pale waje uraiani, tuishi tuendeleze maisha. Kwa hiyo tuliamua kununua magodoro ya gereza lote la Karatu na wale watu wakapata huduma. Lakini na Kahama pia tumefanya hivyo. Hizi ni huduma ambazo tunazitoa kuhakikisha kwamba tunashirikiana na serikali ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini Wanachama wetu tunawajengea uwezo kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata kipato kizuri. Unajua swala la uchumi na kipato haliwezi likawa ni swala la maombi. Hilo ni swala la kufanya kazi. Bila kufanya kazi haiwezekani mtu akapata fedha. Fedha yani kupata fedha bila kufanya kazi kwa kutegemea maombi, hiyo sasa tunaweza tukasema ni ushirikina fulani. Lakini tunachokiamini ni kwamba fedha inapatikana kwa njia ya kufanya kazi na sio kwa njia ya maombi. Lakini pia tunawajengea uwezo kuhakikisha kwamba wanataaluma wetu walioko serikalini wawe mfano bora kuwa watumishi bora wenye kuzingatia weledi wa kazi na nidhamu kazini, wakiepuka rushwa na kuhakikisha wanatimiza matakwa na malengo ya nchi yetu nzuri ya Tanzania ambayo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anahitaji kuifikisha mahala ambapo pamekusudiwa na ilani ambayo inawaongoza kwa sasa.
Katika makusanyiko hayo pia walipata wasaa wa kuelimishana juu ya afya ya akili, ambapo Dr. David Alila alielekeza juu ya magonjwa makubwa mawili ya afya ya akili na jinsi yanavyosumbua jamii kwa sasa, huku akieleza namna yanavyoanza taratibu kupitia shughuli za kawaida zinazofanywa kila siku na watu.
Tutaangalia haya mambo makubwa mawili, haya magonjwa ya shinikizo la kihisia, stress, na ndio mengi ambayo pia watu wanayo wanafikiri ni wazima, na sonona. Na tukipata muda wakati mwingine tutakuja kuangalia magonjwa mengine, lakini kama nilivyosema nitadili tu sasa kuanzia sasa hivi mpaka mwisho wa somo hili, mpaka siku tunaondoka, habari ya stress management, habari ya kushughulika na msongo wa mawazo. Ni tatizo kubwa ambalo nawahakikishia wanataaluma na wana wajasiriamali wenzangu tulioko hapa. Kila mmoja wetu, nani hajawahi kupata stress kwenye maisha? Anyoshe mkono juu. Ambaye hajawahi kupata msongo wa mawazo. Kwa hiyo kila mmoja wetu hili linamgusa. Tutaangalia kwa undani. Kuna watu wanasema tu niache na stress, lakini tutaangalia kwa undani habari ya stress. Sasa naanza, kwa nini nijifunze habari ya msongo wa mawazo au sonona? Sababu ya kwanza kwa nini nimechagua haya mawili tu tushughulike nayo ni kwa sababu kila mwanadamu kuna kipindi fulani cha maisha yake anajikuta amepitia msongo wa mawazo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakata across watu wa rika zote, watu wa jamii, kila mtu amewahi kupitia shida hii. Hakuna mtu ambaye hajawahi kupitia msongo wa mawazo. Yawezekana hujafika kwenye sonona, depression, lakini stress kila mtu anakuwa nayo. Hata watoto wadogo, tafiti zinaonyesha sasa hivi hata watoto wadogo wanapitia stress. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana na ni muhimu sana kwa wajasiriamali tuweze kukielewa. Maisha tulionayo yana stress nyingi mno mno. Kwa hiyo ni lazima tujue namna ya kubafa, kumanage hizi stress. Usipokuwa na uwezo wa kumanage stress kama kwa maisha tunayoyaishi sasa hivi, unazikwa mapema. Kwa hiyo tutatumia muda wetu kuangalia sana habari ya stress. Kwa nini jifunze somo hili? Usipoelewa namna ya kushughulika na msongo wa mawazo mapema, itajitokeza nje ya mwili. Stress ikizidi inazaa mtoto anaitwa depression. Mtu mwenye sonona. Akishafikia sonona ni too late. Ndio ile mtu anasema ya nini kuishi? Kama mambo ndio yako hivi, kwa nini niendelee kuishi? Ndio yale yale mambo ya Elia, anamwambia Mungu naomba uniue. Hata kwenye Biblia kuna watu walikuwa na stress. Ukisikia Yesu anasema, anawaambia wanafunzi wake, nina huzuni kiasi cha kufa. Stress. Daudi anajiongelesha mwenyewe anasema, nafsi yangu kwa nini kuinama ndani yangu? Stress. Stress, stress, stress. Kwa hivyo usipoelewa inajitokeza nje. Ukishughulika na stress mapema, ukiwa na uwezo, ukiwa na ufahamu mzuri, unaweza ukaelewa nifanyeje kwa stress ninayopitia kwenye biashara. Alikuwa anaeleza hapa Mwalimu Azizi jana. Unafuga au umeweka, hata mchungaji Shigera alieleza hapa, katika unatarajia kuvuna nyanya, Bado siku mbili tatu mvua ya mawe inaanguka. Unafanyaje? Stress ile inakuja. Nina mtu namfahamu alikuwa amekopa hela milioni 45, amelima ngano. Safi. Ngano imekwenda vizuri, imekwenda vizuri, imekwenda vizuri, imeanza kubeba. Usiku mmoja tu ilikuja mvua. Kesho yake, yani shamba lilikuwa, kesho yake anaenda kuangalia shamba, alienda akasimama kwenye kichuguu. Amesimama kwenye kichuguu hivi anaangalia shamba lake. Mambo yaliyotokea ndani ya masaa mawili ya mvua ya mawe. Akatazama hivi, amesimama anaangalia, wanafikiri jamaa anamakinika, kumbe stress imeshakuwa mbaya. Akashuka tu pale pa, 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 chini. Wakamshika, hakufika hospitali. Shafariki. Stress. Jana nimeeleza kwamba kuna gari niliona imeandikwa, wameandika dunia mchana nzi, usiku mbu. Hii dunia ina stress za kila namna. Sasa usipoelewa zinakwenda nje, zinaweza kuleta matatizo mpaka ya kiakili. Kipindi kijacho tutaanza kuangalia hili swala kwa undani. Zaweza kusababishia magonjwa ya kimwili, magonjwa ya kitabia. Tutakuja kuangalia kwa undani. Kama jana nilivyoeleza, stress inaweza kusababisha vifo na kuna vifo zaidi ya 700,000 watu wanaojitoa maisha kila siku. Sasa sidhani, hebu niambie nimebaki na dakika ngapi? 2. Haya. Hizi ni takwimu ambazo nilieleza jana, lakini nilieleza ya kwamba usipokuwa makini na habari ya stress itakuletea depression na mwishowe milembe. Na milembe kila siku ni watu wangapi? 70 wanakwenda. Hizi ni takwimu za watu wanaougua magonjwa ya kiakili, lakini nilitaka angalau sasa sijui nikianza hapa. Anyway, kwa hii dakika moja iliyosalia ngoja nieleze tu maana ya stress au msongo wa mawazo. Tutakuja kuendelea hapo. Kuna watu wanasonona wanafikiri wana stress. Kuna watu wana stress wanafikiri wanasonona. Kwa hiyo tutaangalia tofauti ya msongo, tofauti ya sonona, stress na kati ya msongo na sonona. Lakini ni kwa ufupi ni kwamba unaposema mtu ana msongo wa mawazo, tutatumia muda wetu sana kujifunza hiki kitu. Lakini kusema msongo wa mawazo ni nini? Ni hali ya kihisia au mwitikio wa kimwili unaotokea wakati mtu anakabiliana na changamoto, shinikizo au hali ngumu inayohitaji nini? Suluhisho. Ni mwitikio wa kawaida wa mwili na akili kwa changamoto za kila siku. Kwa hiyo mtu unayesema huyu ana stress au mimi na stress, unakuwa na changamoto ya kihisia au mwitikio wa kimwili wa kukabiliana na changamoto zinazotokea kwenye maisha yetu ya kila siku.
Haikuishia hapo kwenye afya ya akili, bali wanachama hawa wakaelezwa namna ya kuzitambua fursa na kuzichangamkia na mtaalamu Isaac Mgimba ambaye alieleza kinagaubaga jinsi fursa za kilimo zilivyo waziwazi na zinavyoweza kuinua watu kiuchumi, hasa mtu mmoja mmoja.
Kuna wachakataji. Hapo wachakataji unakuta kwamba pana nembo pale, ile nembo yetu ya Boimanda, Boimanda Feeds. Sisi tunaongeza thamani kwa kuchakata vyakula vya mifugo. Kwa ile mazao mtu akishazalisha, amezalisha kilimo biashara, unanunua ile mazao tena unayaongezea thamani, halafu unayapeleka kwa mlaji. Mlaji yule anaenda analisha mifugo yake. Sote hapo wangapi hawajala mnofu mchana leo? Ambaye hajala mnofu mchana leo? Kwangu mimi naona ni fursa. Kumbe mama yangu pale hajala mnofu mchana wa leo. Pole mama. Ya, lakini wengi tumepiga minofu ile. Minofu ile imetunzwa. Imetunzwa. Na katika kutunzwa imelishwa chakula. Na kile chakula kwangu mimi tunapokula kuku mahali popote huwa ninaitazama kama fursa. Bwana asifiwe. Ndio mjasiriamali lazima utazame soko linataka nini. Soko linataka nini? Leo hakuna sherehe yote, hakuna hafla yote inafanyika hapo pasipo kuwepo na kuku mezani. Uongo kweli? Hey, Unakuta lazima uweke kitoweo hapo. Sasa lazima ufikirie hiki kitoweo kinatoka wapi? Hiki kitoweo kinatunzwaje? Hiki kitoweo kinakula nini? Hicho ndicho tunasema lazima uangalie fursa. Na ni moja ya sekta ambayo inakuwa kwa kasi sana. Sasa wanakuja wageni, lakini mwana ATAPE unakuta bado uko hapo, unashangaa. Hii inakuwa jambo la ajabu kabisa na ni jambo linalotisha. Unashangaa. Nakumbuka mwaka mmoja tulitangaza fursa mahali fulani, mkurugenzi wetu wana Dodoma wakalala usingizi. Nimekuja miezi mitatu nikasema nakuja mwenyewe Dodoma. Yaani mimi niko Iringa nimeona nije mwenyewe. Maana Dodoma mmefanya nini? Mmelala, mnachapa usingizi. Na tumekuja hapa tumefanya mapinduzi makubwa sana. Simpunge mkono basi. Nashuhudia kwa vitu tunavyovifanya. Tumefanya mapinduzi makubwa sana. Tumepokelewa vizuri sana. Vizuri mno. Lakini kuna wana ATAPE hapa. Wana ATAPE. Lazima tuweze kuona hili ni jiji linalokuwa sana, ndio makao makuu ya nchi. Bunge hapa linakaa kwa mwaka vikao zaidi ya vingapi? Na ikifika mwezi wa ngapi hapa wanakaa wabunge hapa zaidi ya miezi kadhaa hapa kwenye bunge la budget. Nyinyi mnafikiri wanakula nini? Hawa waheshimiwa, nyinyi mnafikiri wanakula nini? Alafu nakuta mwana ATAPE uko hapa Dodoma, unaona kama leo jambo halikuhusu hivi. Yaani kuwepo Ikulu hapa, makao makuu ya nchi hapa, kuwepo kwa bunge hapa, yani ni fursa kubwa sana. Yaani na mimi nimetoka kule Iringa nikaona nisogee hapa hapa. Kwa tubanane hapa hapa. Iko fursa kubwa sana hapa hapa. Tunapozungumzia kilimo biashara, lazima tuone wachakataji. Hawa wachakataji hawa. Kwa unaweza ukaamua kutengeneza, kuchakata. Unachakata nini? Unachakata mazao mbalimbali. Hapa sasa hivi waheshimiwa wote wako hapa. Tengeneza supermarket lako kubwa kabisa hapa. Uza bidhaa zako. Ziko bidhaa za matunda. Sasa hivi parachichi inatolewa pale inapelekwa, lakini ukiandaa vizuri ukaitengeneza supermarket yako hapa, unashangaa, mama yangu uko mahali fulani hapa na kuona bwana yale matunda yale. Dodoma kilala, sisi tuje tutengeneze ma supermarket yetu hapa. Waheshimiwa watakula parachichi hapa. Ya. Kuna watumishi wangapi hapa? Kuna taasisi ngapi ziko hapa? Hawa hawana mashamba. Mashamba yao ni pesa yao. Kwa lazima tutazame hizi fursa kama kilimo nini? Biashara. Tutazame kuna uchakataji, ni kuongezea thamani wa yale mazao. Unaongezea thamani, unauza kwa pesa nzuri kabisa na maisha yanaendelea. Lakini tunaona kwamba wasindikaji hawa wanaongeza thamani kwa bidhaa ghafi za kilimo na mifugo, jambo ambalo huongeza bei ya soko na kuzifanya zifae kwa matumizi ya walaji hata kwa baadaye. Hii inazuia chakula kuharibika au upotevu. Kuna watu wanaharibika, matunda yanaharibika huko, mazao mbalimbali yanaharibika huko. Lakini wanakuta ya kwamba hatuchukulii kama ni sehemu ya kuyaokoa ile mazao kwa namna ya kuyaongezea thamani na biashara ikaendelea. Lakini pia tunakuwa tunachochea kilimo. Yaani huyu mkulima anaona kwamba kilimo biashara kinalipa, soko lipo.
Katika kuifungua warsha hiyo, mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule alipata wasaa wa kuzungumza na wanataaluma na wajasiriamali, na hapo akawataka kutobweteka, hususani wastaafu ambao hujiona kana kwamba baada ya kustaafu hawastahili tena kufanya kazi kupitia taaluma zao.
Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kwa kweli kuona jambo la kusema hebu tukutanishe wataalamu. Lakini hapo kwenye wataalamu kuna jambo la kuongea. Mimi nimekuwa nikikutana na watu wanaotaka kustaafu, mara nyingi mnaitwa na NSSF, PSSSF, hebu njoo na hawa ambao sasa wako mwaka wa mwisho wa kustaafu. Aidha kukutana na watu walioisha staafu. Hiki mkizungumze. Mtu akistaafu leo, kesho akirudi nyumbani anaanza kulala mpaka saa 4. Ukimuuliza, nimeshastaafu mimi.
Kwa hiyo sasa hivi naamka zangu saa 4 ndio naenda, nazunguka, narudi au naangalia TV. Yaani kisaikolojia mtu amejiambia, sijui hata tumewaambia au amejiambia, kwa sababu serikalini labda au kwenye ajira kustaafu ni miaka 60. Kwa hiyo mtu akimaliza miaka 60 yake anafikiri yeye ni scraper. Yaani siku hiyo hiyo akistaafu, kesho yake, yaani utaalamu wake eti kama haupo tena, nguvu zake kama hazipo tena. Yule yule mtu ambaye hadi miaka 60, siku ya mwisho amefanya kazi kwa kujituma. Siku ya 61 na 62 tayari yeye anaanza kukaa kwenye TV saa 4 anaamka anasema mimi nimestaafu. Lakini hivi utaalamu unazeeka? Maarifa yanazeeka? Si yako kichwani. Mimi nimeshakutana na watu wana miaka 80, lakini ukimsikia anapoongea unaona kabisa huyu ni mtaalamu, kwa sababu ule ubongo hauzeeki, maarifa hayazeeki, hayapotei. Kwa hiyo ninatamani hawa wataalamu leo mnaongea kuhusu kanisani na bado labda mko kwenye utaalamu kazini mnautumia, lakini hata baada ya miaka 60 maadamu utaalamu hauzeeki, wako baadhi ya nchi za wenzetu wana vitu wameanzisha kazi za kufanya wastaafu, kuendelea kutoa ushauri, kuendelea kutumika maeneo mbalimbali ya muhimu sana kwa ajili ya utaalamu wao. Hayo mkae mkiongea nyewe wataalamu mlioamua kujikutanisha ili mseme utaalamu huu tunaendeleaje kuupa thamani siku zote za maisha yetu. Kuna wakati utakaa miaka 60, kwa kweli mimi naona wengi siku hizi nguvu huwa haziishi. Hata hiyo miaka ya ile maisha ya kuishi ya Mtanzania yameongezeka mpaka miaka 65. Kwa hata 60 ile bado wewe una nguvu, bado una akili, unafanya chochote. Kwa hiyo tukae tuseme, yani miaka 70 jamani, hata hii unatoka tu kwa mwajiri, lakini huku kwingine unaweza ukaendelea na shughuli mpaka 70, shughuli za mwili zinaendelea. Kuanzia 80 labda unaacha za mwili nyingi, unaanza za kichwani kwa sababu bado akili ipo. Lakini jambo jingine hili la pili la ujasiriamali, maana mnakutana utaalamu na wajasiriamali. Ujasiriamali nayo ni taaluma nadhani, japo Watanzania wengi wameshikilia kama jina tu, lakini ujasiriamali kwa kweli ni taaluma, si jina. Ukimuuliza tu mtu, wewe mjasiriamali, kwa nini unajiita mjasiriamali? Una tabia ngapi za ujasiriamali ili uwe mjasiriamali? Manake jinsi unavyokuwa na tabia chache za ujasiriamali, wewe unazidi kupungukiwa kufanikiwa kwenye ujasiriamali yako. Unapoongeza kuwa nazo tabia zile nyingi, ndipo mafanikio yako yanapozidi kuwa makubwa. Watu wote unaoona duniani hapa, ukijaribu kuwafuatilia, waliofanikiwa wengi wanazo tabia nyingi za ujasiriamali, kwa sababu zile tabia za ujasiriamali hazitumiki tu kwenye biashara, zinatumika hata maeneo ya kazi. Mtu mwenye tabia za kijasiriamali, kama ni mchungaji, utaona hata kanisa lake linafanikiwa sana. Kama yuko kazini kama mimi, utaona mapasta wanafanikiwa sana. Kila mahali alipo atafanya vizuri. Kwa hiyo mlipoanza kufundisha ujasiriamali, mmefanya jambo jema, kwa sababu Mungu aliwaumba watu wa kufanikiwa, hakuwaumba watu wasiofanikiwa. Kwa watu watapojenga tabia za kijasiriamali zaidi, mafanikio yao yatafanikiwa sio tu kwenye biashara, lakini hata kwenye kazi za kawaida wanazozifanya. Kama ingekuwa ni kuajiri, kila mtu angetamani kuajiri mtu mwenye msabato huyu, lakini ana uaminifu, ila ana tabia pia za kujasiriamali ambazo zitamfanya anachukua hatua, anajituma, anaona fursa na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe.
Pamoja na kuwekeza na kusaidia jamii, pia chama hichi kimeona fursa huko katika eneo la Nala lililopo nje kidogo ya mji wa Dodoma, na hapo wanatarajia kuweka uwekezaji mkubwa utakaonufaisha kanisa na jamii pamoja na serikali. Na hapa ndugu Nyaruba anatoa maelezo juu ya mradi huo.
ATAPE hapa Dodoma tumekusudia kuwa na uwekezaji mkubwa, na hili pia tutaomba sapoti kwako kwa sababu bado wewe unashikilia kiti katika eneo hili. Tumepata eneo pale Nala la takriban hekari 6, limepimwa na lina hati. Hapo ndipo tunategemea kujenga kituo kikubwa cha mvuto.
Hapo nalo. Lakini hapo ndipo tutajenga ukumbi mkubwa wa ATAPE. Lakini hapo ndipo tunategemea tujenge benki ya ATAPE. Lakini hapo ndipo tunategemea tutengeneze maduka mengi ya ATAPE. Lakini hapo ndipo tunategemea tutengeneze hoteli za ATAPE. Kwa hiyo utakuwa ni uwekezaji mkubwa ndani ya chama chetu. Kwa hiyo tutaomba sapoti yako kubwa kwa kipindi chote tutakapokuwa tumeanza ujenzi. Kwa sasa eneo tumeliwekea fensi, lakini mwakani tunategemea kuanza ujenzi.
Mtazamaji na msikilizaji, kwa leo hatuna la ziada. Kumbuka tu ulikuwa na mimi naitwa Eliesa Kimweri, msimulizi na mwandaaji wa makala haya. Tukutane juma lijalo. Mungu akubariki.
How could we be so close, my Lord, and far away from you? How could a world of loss and pain retain the hearts of men? In death we dwell today. Lord, we need to know your ways. How could the reason of the world and wisdom of the day, drawing from deep the hand of God, rely on fellow men? And how could we forget abounding grace to see? Amazing grace I see, it found out you and me. To know your name, amazing grace, to live so close, Emmanuel. You make me love to praise you all the day. Amazing grace, you're Jesus Christ, the Son of God, the great I am, the King of Kings. Alas, and did the love of God reach so low? Amazing grace. La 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 la. Amazing grace, you're Jesus Christ, the Son of God, the great I am, the King of Kings. Alas, and did the love of God reach so low? Amazing grace, you're Jesus Christ,